Mashabiki wa Simba Sports kama unavyoona wamependeza kabisa, wako tayari kwenda kushuhudia mchezo wa leo wakimkaribisha Vipers. Kwa namna ambavyo ninawaona, basi Vipers kazi anayo, au uongo mwanangu?
Ni kweli ulichozungumza huko sahihi kabisa, na ndio maana unaona saizi mapema tumefika katika uwanja kwa Mkapa almaarufu Lupaso kuhakikisha kwamba tunakuja kumnyoa Vipers. Tunaamini kwamba mechi itakuwa ngumu, mechi sio nyepesi, kwa sababu mechi yote ya klabu bingwa katika bara la Afrika ni mechi ngumu. Ni mechi ambayo tunahitaji kuingia kwa heshima sana. Lakini otherwise yote kwa yote Simba tunahitaji point 3 kuliko ni kitu kingine katika siku ya leo. Kwa hiyo kikubwa tumefika hapa mapema na imani kwamba wana Simba wameshachukua tiketi zao na wale ambao bado wanaendelea kuchukua tiketi ili kuhakikisha kwamba tunakutana katika uwanja wa kwa Mkapa kama kawaida yetu wana Simba. Napenda kusema sana siku zote kwamba kila mwana Simba anakuwa na pati yake. Mashabiki tuna pati yetu, management ina pati yetu, mwisho wa siku hata wachezaji wana pati yao vile vile. Kwa hiyo pati ya wachezaji wa shabiki wa Simba kuhakikisha kwamba tunakuja kwa wingi ili kuwapa support na kuweza kuchukua point 3.
Leo bana, hapa pira gani inapigwa? Dokiza, biriani, pira kachumbari, sambusa au kitu gani?
Leo tunaondoka na pira dokwiza. Leo tunaondoka na pira dokwiza kwa sababu tunataka kushambulia zaidi kuliko kuzuia. Kwa hiyo kitu ambacho tunachokiangalia leo kikubwa kwamba tunajaribu kuangalia mwalimu atakuja na plani gani. Lakini sisi kazi yetu kama nilivyosema ni kusupport timu. Lakini na hakika kwa uwanja wa Benjamin William Mkapa, namna ambavyo tulivyojiandaa, kwa sababu ukiangalia katika uwanja tuna rekodi kwamba kila anaingia katika uwanja hatoki. Kwa bahati mbaya tu, kudra na jitihada. Kudra alifanya kazi, Mwarabu akatoka. Lakini tunamwambia Vipers amekuja katika kipindi kigumu sana. Moja, tunahitaji point 3 kuliko kitu kingine chochote katika dunia. Pili, anatukuta ambayo rekodi yetu imechafuliwa na Mwarabu, tunahitaji kurudisha rekodi yetu. Tatu, alichokuja amekuta Simba inataka kutengeneza fainali kwenda kucheza kucheza robo fainali. Kwa maana hiyo na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, namna ambavyo tulivyojipanga, Vipers anakuja kufa katika uwanja kwa Mkapa leo.
Kaingia chocha nini tunasema, au kaingia geto mwenyewe?
Yaani leo kaingia sehemu ambapo haijui. Kajua tu pa kuingia lakini hajui wapi atapotokea. Kwa hiyo namwambia Vipers, wamezungumza maneno mengi sana, wametukashifu, tumeona kwenye peji yao, wametupa majina ya ajabu ajabu. Lakini bahati nzuri mimi leo asubuhi kuna baadhi ya watu wachezaji wa Simba nimejaribu kuwarushia ile clip, wameiona, wameniambia kuna kazi wanakuja kuifanya. Wanakuja kuwafundisha adabu Vipers, wanakuja kuambia Vipers kwamba sisi ni klabu kubwa, wanakuja kuambia kwamba sisi ni washiriki wa robo finali zaidi ya mara 3 au mara 4. Vipers tunawaheshimu, lakini wao ndio mara ya kwanza kushiriki katika haya mashindano. Kwa hiyo wamekuja katika sehemu ambacho wameingia lakini hawajui wapi pa kutokea. Tunahitaji point 3 kuliko kitu kingine leo, na kikubwa tunamwomba Mwenyezi Mungu point 3 tutazipata katika uwanja kwa Mkapa.
Kama vile wamewatia hasira na nyewe mashabiki.
Kawaida siku zote maneno ya kejeli na kashfa Simba tukiyapata tunajaribu kuyatumia vizuri. Cha kwanza Simba tunajaribu kuyafikisha kwanza kwa wachezaji wetu. Kwa hiyo maumivu watakayosikia wachezaji wetu ndio ambapo spirit itaongezeka katika uwanja, si ndio? Na sisi mashabiki kubwa ni kupeleka vibe ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Kwa hiyo nawaambia wana Simba wasiwe na wasiwasi, waliokuwa majumbani kupitia Ayo TV, kwa sababu mnafanya kazi kubwa sana Ayoma TV. Kwa hiyo mnafanya kazi kubwa sana. Kwanza niwapongeze, mmekuwa na sisi Simba bega kwa bega, mmekuwa mnatumia nguvu kubwa pia kuwafahamisha mashabiki wa Simba, na leo bado tuko na nyinyi, na sisi tunasema kwamba Ayoma TV hatutawaangusha. Leo mmekuja katika uwanja kwa Mkapa, mnashuhudia Vipers, tunamnyoa tu.
Vipers anaondoka,
anakufa, wala hakuna namna. Tunasema tuna clash, tuna derevera, punda afe, mzigo wa bwana ufike. Vipers lazima afunge katika uwanja kwa Mkapa, kwa sababu hakuna matokeo mengine tunayohitaji wana Simba zaidi ya point 3. Kwa hiyo nasema tu wasiwe na wasiwasi, namna ambavyo watu walivyojipanga, Vipers hatoki, hana namna.
Vipers hana namna,
hana namna atoke katika uwanja kwa Mkapa,
hana pa kuchomokea,
hana pa kuchomekea Vipers. Naambia wana Simba wasiwe na wasiwasi wote, tuko vizuri, management iko vizuri, tutakuja kufanya vizuri tu, hamna shida, kabisa.
kila kitu kitakwenda sawa
Kikubwa dua na sala tu.
Kwa upande wako leo sasa, matarajio Vipers anaondokaje hapa Tanzania?
Nadhani na asiyejua Simba kwenye bara la Afrika tunapokuwa kwa Mkapa, japo Raja akatuharibia rekodi, lakini ni jambo ambalo Afrika nzima inaijua. Hata Viper mwenyewe amekuja anajua nini tunafanya uwanja kwa Mkapa. Kwa leo ni kifo, akwepe asikwepe, lakini lazima afe. Ameshajichanganya.
Amejichanganya Viper?
Keshajichanganya.
Kweli?
Na hao jirani zetu wanamdanganya, lakini leo tunawagea tunampiga za kutosha. Kwa sababu tunahitaji robo finali iwe isiwe, tunahitaji robo finali na tunapoenda robo finali lazima tumpige yeye.
Vipi?
Kwa upande wa baadhi ya nyota ambao mtawakosa leo kama kikosi cha Simba, Kibu Dennis kwenu hayupo kutokana na baadhi ya jeraha ambazo wamezipata.
Ni kweli Kibu Dennis anakosekana, lakini wapo wachezaji wengi ambao wataziba nafasi yake. Japo pengo lake lipo, lakini wachezaji wako wengi ndani ya Simba. Nahitaji kwamba watapambana kuziba pengo lake na matokeo tutapata ni mazuri zaidi.
Nyie kama mashabiki, kuna kitu gani mmewaandalia wachezaji wenu leo hapo uwanjani kuhakikisha kwamba nao wanakuwa hawakati tamaa wanapokuwa ndani ya pitch?
Sisi kama historia yetu ilipo, kwa sababu hamasa yote wiki hii tunayo, tunahamasishana tujae kwa Mkapa na tukijaa lazima tuwashangilie, tuwape nguvu wachezaji wetu. Ndio hilo ambalo lengo tulilonalo, ndio maana toka mapema tumefika hapa kwa ajili ya jambo hilo.
Kwa hiyo kushangilia dakika 90,
Ni jambo la msingi sana.
kushangilia dakika 90 jambo la muhimu.
Ni jambo la msingi sana. Jambo la muhimu.
Uhakika inawezekana.
Uhakika sana. Sana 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 inawezekana.
Na lipi la kuambia wachezaji kwa mfano?
Mimi ninachowaambia tu, kwa sababu nembo ya Simba ni kubwa sana ndani ya bara la Afrika. Sasa mpaka sasa hivi tunatakiwa kwenda kucheza Super Cup. Kwa hiyo wanatakiwa kupambana kwenda robo finali, tunatakiwa tuishie raundi ya kwanza hii kwenye makundi. Kwa sababu nembo yetu ishakuwa kubwa ndani ya Afrika. Klabu karibu ya 10 kwa ubora ndani ya Afrika. Kwa hiyo wanatakiwa wapambane, wahakikishe nembo ya Simba inapambaniwa, na kwenye uwanja wa Mkapa hicho ndo tunachopigania kila siku. Hata sisi mashabiki tupo nyuma yao, lakini wao ndio wanatakiwa tuongoze na sisi tukiwa nyuma yao tunawashangilia.
Kwa hiyo lolote laweza kutokea, lakini zuri.
Lote inatokea kwenye matokeo ya mpira, lote inawezekana, lakini lengo tulilonalo sisi ni kutafuta pointi 3.
Robo finali ipo haipo?
Robo finali ipo.
Robo finali kwa mnyama Simba.
Ipo. Kwa mnyama Simba.
Kwa kujiamini sana ipo.
Sana sana sana. Jiamini mno, ipo. Ipo.
Basi nikushukuru sana.
Asante sana.